Leo iko Neverland Hotel Manzese jijini Dar es Salaam. Imetembelea hapa kutaka kuona masuala ya kiburudani, lakini pia masuala ya music. Na kijana hapa kama mnavyomuona, sijui kama ni Diamond au nani sijui, lakini nimemkuta katika mazingira haya. Anaweza akajitambulisha mwenyewe ni nani, yuko hapa kwa ajili gani, kwa sababu hapa ni kiota cha burudani. Habari yako?
Salama kabisa kiongozi.
Tutapenda kujua uko hapa lakini unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Jay, ni director music video. Watu wengi wananitambua kama Jay Shortit, ndio jina ambalo lishakuwa brand kwa sasa, watu wengi wananijua. Yeah. Kwa hapa kwa ajili ya kushoot video, kuja tuko location kama mnavyoona watu tuko wengi. Yeah. Mimi nachoshukuru maandalizi yako mazuri sana, kwa hiyo mimi napenda watazamaji waendelee kufuatilia zaidi.
Sasa unawaambia nini mashabiki wako, lakini pia mashabiki wa Bongo Flava unawaambia nini au unawaahidi nini baada ya kufanya hii video? Nini wategemee?
Mimi nachopenda kuambia mashabiki wa tasnia nzima ya burudani Bongo Flava na wasiofanya Bongo Flava, cause I mean yote hii ni tasnia ya burudani. Mimi nachopenda kuwajulisha ni kuwa wajiandae, wawe attention kwa kupata video nzuri, imeandaliwa vizuri, station yake, cabinet yake imewekwa vizuri. Nachoshukuru Mungu, viongozi walioweza kuitengeneza hii kazi na watu wazima wanaoisimamia, kikweli wa maandalizi yao nimeshukuru sana, tofauti na kazi zingine zote ambazo nimewahi kwenda kushoot. Yeah, yani ndio nachoshukuru, lakini nachopenda hii ni surprise. Surprise kwa watazamaji wote, kwa sababu ni kazi watakuja kuona watu wapya ambao wanawajua wao, lakini wanajiuliza hivi kweli hawa watu wamefanya hichi kitu? Yeah, kwa hiyo napenda ni surprise ambayo itakuwa ni video nzuri. Kwa hiyo napenda watazamaji wote wa burudani wawe tayari kukaa mkao wa kula, tunafanya kazi leo na leo ndo leo, wasubiri tu kazi soon.
Mpenzi mtazamaji, ni director huyo, sio maneno yangu. Mnaweza mkamdai baadaye akitoa video mbovu, basi mtamuuliza kwamba wewe umesema ndio umekuja sasa, watu wakae tayari, mbona umetutolea kitu hiki? Mtamuuliza baadaye. Mwisho tutataja namba zake za simu kwa yule ambaye anaona kabisa kwamba anaweza kufanya naye kazi. Msanii chipkizi, tutasema underground, lakini hata star, superstar katika masuala haya ya burudani. Ngoja nataka kuongea na watu mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya hiyo shooting. Una lingine la kuongeza?
Nilikuwa na lingine la kuongeza ni pia hapa tayari sisi tuko ni crew kama unavyoona ya production inaitwa Juka Hits, ina usimamizi wake. Pia tuna manager ambaye anasimamia mazingira mazima. Pia ningependa aje azungumze kitu.
Okay.
Ndio yule pale bwana.
Nimeongea na director. Mwanzo niliongea na manager wa msanii ambaye alizungumza Bwana Kauchungu kutoka klabu moja kule ya jogging. Lakini sasa nakwenda kuonana na mameneja wengine hapa, watanieleza kazi wamejiandaaje katika kazi hizi za burudani. Ndugu yangu, habari yako?
Salama brother, kwema?
Unaitwa nani?
Naitwa David Kabadi.
David Kabadi, wewe ni nani katika crew hii?
Mimi ni kwanza ni mkurugenzi kutoka Juka Hits Volume, alafu ni mmoja wa wamiliki wa Juka Hits Volume.
Una miaka mingapi tangu mwanzo?
Huu ni mwaka wa pili sasa unamalizika toka tumeanzisha kampuni ya Juka Hits.
Umejipangaje? Kwa sababu kuna ushindani mkubwa sana katika kushuti masuala ya video, lakini pia masuala ya movie. Wewe na kampuni yako mmejipangaje kuleta ushindani kwa madirekta wengine?
Siku zote kazi ya sanaa brother inahitaji sana umakini na kufanya kazi nzuri. Watu watavutiwa na kazi nzuri kama unafanya kazi nzuri, na ndipo kampuni inavyoweza kujijengea wigo mpana wa kufanya kazi kimataifa zaidi. Tofauti na hapo, ukifanya kazi mbovu hauwezi kufika. Ndio maana hata mtoto akilelewa vizuri katika maadili anakuwa katika afya njema na maadili yaliyo mema zaidi.
Tuko Neverland Hotel, hoteli ya nyota 3, kama ambavyo baadaye mtakuja mtaiona hiyo hoteli. Ina mambo makubwa kabisa, lakini leo nina madirekta ambao pengine utakuwa na maswali ya kuweza kuuliza hawa madirekta kutoka wa hapa hapa Dar es Salaam, wa hapa hapa Kinondoni.
Ukifika tu Kinondoni ukiuliza Juka, kila mtu atakuonyesha, hata mtoto mdogo anajua kwamba Juka ni nani na anafanya nini. Kwa hiyo wajipange madirector wengine, lakini wako wengine hapa sijui kwamba ni kina nani. Dada, habari yako?
Salama.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Unaitwa Grace.
Yeah.
Nawe uko kwenye crew hii?
Yeah.
Hebu niambie nafasi yako, jina lako kwa ukamilifu kabisa, maana ma Grace wako wengi. Kuna Grace Production sijui anaitwa, anatengeneza mambo ya vipodozi na nini na kadhalika. Grace, wewe ni Grace wa aina gani? Hebu tuambie.
Mimi naitwa Grace, ni msanii.
Yeah.
Nafanya maigizo pia na video vixen.
Kwa hiyo leo hapa nataka kuwaonyesha watu jinsi unavyonengua katika, si ndio?
Yeah.
Karibu sana. Tuko Neverland Hotel. Na dada hapa mrembo, mimi sijui ndo msanii mwenyewe, mimi siwajui kusema kweli. Dada, habari yako?
Nzuri mimi.
Unaitwa nani?
Naitwa Trina.
Unaitwa Trina. Trina wa?
Trina Grifo.
Trina Grey. Ehe. Na nimeambiwa mko kwenye hii crew.
Yeah, mi ni makeup artist.
Wewe ni maker. Kwa hiyo unataka kuniambia anatengeneza video hapa leo utampendezesha kwa hali ya juu, utaleta mageuzi gani kupitia kwa makeup?
Yeah, atabadilika namwamini. Yaani atabadilika. Najiamini kwanza.
Hebu waahidi watazamaji kwanza kwamba jamani, ni maker huyo, mnamuona maker huyo, lakini anasema yeye yuko juu, anataka kupambana na wale ambao wanajiita kama hivyo wanavyojiita. Hebu waahidi, unawaahidi nini?
Nawaahidi nitawapindua, yani mimi ndo mama lao.
Kwa hiyo watu watapata mwali hivi wapendezee, maharusi na nini, si ndio?
Yeah.
Okay, mimi nafikiri kwa hapa nilikuwa sina la ziada, lakini huku pembeni na jamaa amekaa hapa, unajua kila mtu akija anasema mdogo wake Diamond, mwingine anasema labda ni ndugu yake Jux, wengine yani kila mtu kasema lake hapa tangu alipofika. Jamani, habari yako? Ndio, unaitwa nani?
Mimi kwa jina kamili naitwa Godfrey Chombe, ila maarufu kwa jina la G Design au Super Design.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Jamani, designer, hii video naona imekamilika kabisa. Ina yani kila idara imekamilika. Hapa tunaongea na designer. Hebu waeleze designer, wewe uko maeneo gani na shughuli zako kadhalika.
Yeah, sisi tupo Manzese Bakhresa, duka linaitwa Amajie Classic Wear.
Yeah.
Yeah, ukifika Manzese ukiulizia Amajie Classic Wear unafikishwa vizuri, na tunatoa huduma nzuri kwa nguo za kiume, na pia tunavalisha wasanii, waigizaji, wachekeshaji, watangazaji na watu baki ambao hawafanyi sanaa. Yeah.
Jamani, hii leo ni video ya Mo Flavor. Mo Flavor mtamuona baada ya kuperform, lakini mtaona video zake na ameshaanza kufanya kazi huko nyuma, kazi mbalimbali, lakini pia Mo Flavor naye ni director, lakini ni editor pia katika television moja online. Mimi sina la ziada, tusubiri tuone mambo ambayo yatakayofanyika hapa, alafu tutawahabarisha. Ngwenje Mohamed wa Ngwenje TV. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.